Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu na Adolf. Adolfu rafiki yetu akiwa anaelezea taarifa ama simulizi yake, na tunasikiliza kwa makini sana, lakini sio kusikiliza tu na kufanyia kazi kile ambacho unakisikiliza na ushauri anayoutoa. Lakini zaidi ya yote pia kwenye skrini hapo namba yake ya simu inapita, namba ambayo utaitumia kwa ajili ya kuwasiliana naye. Kama una chochote basi unaweza ukamsaidia chochote tu, haba na haba hujaza kibaba. Huyu akituma ngapi, huyu ngapi, huyu ngapi, basi mwisho wa siku mambo yanaenda vizuri kabisa. Mtazamaji, kidogo kidogo jaza kibaba. Lakini kuna wengine wanatumia vibaya pia simu hiyo ambayo inawekwa hapo. Wengine wanamtongoza, wanaanza kumtongoza, wanaanza kuwataka mahusiano na mambo mengine kama hayo, kitu ambacho sio lengo hasa la hiyo namba inayopita hapo kwenye skrini yako. Naam, tuendelee Adolf.
Unajua mimi sikatai, kama kweli umenipenda mimi sikatai, unaona? Sio sikatai, kweli mimi nina nia kweli ya kuishi na mimi na mwenzangu leo hata kesho. Je, uko tayari? Uko serious? Unaona? Je, unalizika na uchumi wangu? Umenielewa? Maana mimi natoka hapa nazo naenda kule siku hizi kule nanunua tu visu vile na ile kamashine kangu naenda hivyo hivyo. Sasa wewe
Anachokielezea hapa mtazamaji ni kwamba ana kile kisu anakichonga, yani kisu kinanolewa, ana mashine yake ya kunoa kisu, ndio hiyo kazi anaifanya pale maeneo gani?
Sokoni, soko kuu.
Sokoni huko, Maeneo ya soko kuu pale anafanya hiyo kazi, unakuta ana kisu anachonga pale, ana mashine ile na anapata kila kidogo tu, na ni kidogo, 200, 300, haiwezi kukidhi mahitaji. Kwa mfano kama hivi unaona hiki ni chumba, anatakiwa alipe kodi, ale, avae, na yeye unamuona ni mtu wa kuvaa vizuri pia kupendeza, kwa hiyo bado inakuwa haitoshelezi.
Namshukuru nani huyu DC Joseph Mkude alinipa hela niende Likale. Ndio mimi nikasema, nikapiga mahesabu nikasema hamna hii niende taenda kula hii. Akaambia sasa nenda ikanunue unga nini upate chakula cha wiki. Lakini nikaenda kuchukua kwa kama mashine kwa nikasema bora tuichukue kuliko tuweke humo ndani unga au nini utaisha, unaona. Kwa hiyo
Au kama mashine ya kukunolea.
ndio nikaenda kuchukua kule Makumbusho. Nikapiga mahesabu nikaenda asubuhi nikatafuta, na hapo siku hiyo nikaingia kule kazini nikaanza kazi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nakuambia wewe, mtoto wa kike sijakukataa, usije ukaona eti oh sijui nini, najua nyinyi mnavyojua mnaanza kuja kucomment au nini. Sawa, nitafute tuongee, kukubaliana, mimi nitakwambia masharti yangu moja mbili, tutaongea basi, unaona. Na sitaki hata kama tunaishi wote, sitaki kama bado nani anaendelea na interview hata, ili hata siku nyingine akija akuone na ujitokeze hapa nikwambie mama mwenyewe huyu hapa, unaona.
Mtazamaji umesikia eh? Yaani kama kweli uko serious, hajafunga mlango, lakini uwe serious. Uwe serious kwamba uko tayari kuishi naye kama mke na mume na kumchukulia hali yake aliyokuwa nayo na yeye akuchukulia hali yako aliyokuwa nayo, mchukuliane, mpendane kwa dhati. Na isitoshe ChazBeda TV ikija hapa tuwakute mko pamoja, mnapendana na mnaweza kukaa muwazi kuongea pia kwamba ni kweli tumeamua kuishi pamoja na mwenzangu. Ehe, ndicho anachokimaanisha hapa kwamba ukubaliane na hali halisi.
Ili jamii dunia ikuone, ili hata wengine wawe mfano waseme tuliwaona Adolfu na binti fulani waliishi, unaona, mpaka sasa hivi wana watoto kadhaa wanaishi vizuri, unaona. Yaani we mfano kwa wengine na wengine, yaani wewe utakapoishi na mimi bila kuninyanyapaa, tutaishi vizuri. Huwa na sauti ya upole, sio sauti ya kunikaripia, sauti ya ukali, sio ile kukami. Kweli mimi kweli kama kweli unakuja kwangu, mimi sitaki kweli, mimi na sheria yangu sitaki unakaa vibarazani na wanawake umbea umbea, sipendi. Mimi napenda fanya tu mambo yako, tulia, sijui umekaa shosti mko ndani, he shosti, hapana. Mimi hicho kitu mimi niko sitaki kwa mwanamke. Ndo yale mnakaa mnafundishana tabia mbaya, unakuja kunidharau, unaona. Kama utaweza, kama huwezi kumudu eti kukaa kuna nini, kama utaweza eti kukaa na nani Kwenye vibaraza, sijui wanawake twende huku, sijui unajiambilia eti twende, sio twende huku sokoni, sijui twende wapi, naona inuka tunaenda. Hiyo usihangaike tu. Kutoka hapa kwenda huko wewe nenda kimpango wako, sio eti anakubeba eti nikija eti oh, nilienda mama fulani nilimsindikiza sokoni, sijui nilimsindikiza kwa ndugu yake wapi. Hakuna. Mimi nakwambia wote mnisikiliza, mnanitafuta. Na ukiwa huko sijui mikoani, sijui wapi, naomba usinitegemee tena nauli eti nikutumie teo. Ado, nitumie nauli, shindwa. Wewe fanya hiyo, utajigharamia mwenyewe. Mimi nauli yangu ni kuja kukupokea tu basi. Umenielewa? Naomba uwe hivyo, afu ni mtu wa kujistiri, sio unakuja huku umevaa manani magauni eti goti liko nje, mapaja yako nje. Hapana. Njoo mwanamke dada umevaa kinadhifu. Unaona? Ambapo hiyo unaweza ukaenda kokote, kwa viongozi, makanisani, unaenda hadi kokote unaingia nayo haya mavazi. Sio unanivalia mavazi ambayo liko juu ya paja, alafu hata ukifika sehemu wanakuzuia, hamna kuingia, tafuta kanga uvae. Hapana. Hata nikija kupokea na nikikuona kweli nakuja kupokea umevaa vile, kweli nitajificha na utanitangaza huko eti nani Adolf alinikimbia kutokana nimekuona wewe muonekano wako tulivyokuona. Sio kwamba mwanamke mzuri. Unajua nani Beda? Unajua mwanamke mzuri utamuona tu, muone tu muonekano wake.
Ndio.
Mavazi yake ndio utajua ni mwanamke mzuri.
Muonekano wake tu.
Yule wa mavazi wa kujistiri. Unajua ni mzuri, unaona? Lakini ukimwona manguo yake ya ajabu ajabu, unajua huyu hamna. Na kweli na kingine kama ni wewe wale sio yale makupe yale, sio makucha makucha, hiyo kwangu usijaribu kweli, unakwambia usijaribu, usiacha tu.
Haya makucha kucha hayo wanaweka makupe hivi, kucha refu. Si urembo lakini wananyewe.
Lakini kwangu hapana.
Kwako hiyo hapana.
Mimi naona kama kwangu kama majini vile jini, unaona? Kwangu wewe hiyo usinitafute kweli, na kuomba usinitafute. Na mimi na mtoto mmoja.
Sawa, sasa ndio.
Japokuwa siishi naye, lakini ujue kabisa unapokuja na mtoto mmoja usianze kuuliza eti una watoto wangapi? Sio mimi na mtoto mmoja na mamake na watoto hivyo toka tuachane tuna zaidi ya mwaka, ukifika panapo majaliwa mwezi Oktoba itakuwa mwaka wa 11. Sina naye mawasiliano. Yuko kimpango wake huko na mimi niko kimpango wangu. Unaona mambo yake anayofanya, yaani nikija kuelezea mtashangaa huko. Basi tungoje tumwache tune asurvive na mambo yake, unaona, lakini anayafanya sio vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba usije ukaniuliza eti mtoto sijui mke, mwanamke yuko huko mkoani huko na mimi niko huko kimpango wangu, unaona. Kwa hiyo unayekuja unanitafuta usio unakuja umenitamani. Tutaongea, mimi nitakuuliza maswali, kisha kuuliza maswali na kama utaniuliza tutaridhiana. Ukisema kwamba mimi nakuja siku fulani, huwa una promise ya ukweli kwamba unakuja njoo. Unaona? Wewe njoo. Na kama ulikuwa na watu wako, tukubaliane. Ukija kama wataka tusigombane, usiniumize, yani usininyanyase. Tukifika tubadilishe laini, vunja laini, upachika laini. Basi tuanze kusurvive.
Ile laini yake aivunje, achukue laini mpya.
Tunaweka laini mpya. Masao wakari yuko hapa hapa.
Sasa kuna majina marafiki zake wengine, ndugu jamaa na marafiki wale, itakuwaje?
Si ndo anachambua wale marafiki zake wa maana, wa muhimu, ndugu, jamaa, marafiki, anatafuta ndo anaweka.
Anaweka pembeni, anaweka namba zao.
Ehe, afu ndo ile tunavunja kwa ajili ya mtu fulani. Kwa ajili ya Adolf asije akanipiga akanisumbua, nikamuumiza mwenzangu. Utakuja kuona mapendo yangu, utasema kweli Adolf unajua kupenda. Adolf ni maskini lakini tajiri wa mapendo. Utakuja kuniona na mimi sitakunyanyapaa. Sifa zangu nishazitoa kule, nishawahi kutoa, nishasema mimi najua kupenda, najua kubembeleza, najua kudekeza, unaona? Umenielewa? Na unakuta mimi sio mwizi wala tapeli wa mahusiano. Na nikienda huko nikirudi lazima nibebe surprise, hata kama nimekosa nitabeba pipi, nitakuleta surprise. Unaona? Sasa ukitaka kuona nifanyie, onyeshe na mimi nitakuonyesha. Unaona? Umenielewa? Nionyeshe na mimi nitakuonyesha. Unaona? Jitoe na mimi nitajitoa, utaona nitajitoa kwa ajili yako. Na utasema kweli ama kweli. Unaona?
Utasema kweli. Na najua mimi tena vile vile ukiangalia hapa wote hapa wanatazama hii, wengi wanajua mimi ni mtu wa vituko, unaona comedian nini. Ndio hapa tulishaongea na mheshimiwa mwandishi wa habari, nitakuja nirushe clip hapo kutengeneza nini, kuingiza nini, kutengeneza jina ya kwamba mi comedy ambayo tutakayekuwa naye huyu ndio tutatengeneza na huyu mwenzi wangu na watu wengine tutatengeneza comedy, tunarusha rusha, tunafungua mtandao tayari. Na huku sio kwamba tumekuja nitakwenda kufanya biashara. Na hata kama unafanya kazi, unafanya biashara, umekuja kwangu, naomba uniheshimu, sio uniheshimu uanze uache kuniheshimu kwa ajili ya eti ya kazi yako au kwa ajili ya hiyo biashara yako unanizidi kipato. Unaona? Kama ChazBeda nilivyokuambia, mimi ni mtafiti na ni mbunifu wa biashara, na hata wengi huku ninapokaa wanajua hilo. Unaona? Na mimi nikikamata hivi naweza sasa, kwa ukija ukiunganisha, naweza kama mama ukaenda huko na mimi nikaenda huko, tukiingia hapa tunaheshimiana. Unaona? Tunafanya hivi, tunafanya hivi, tayari mambo yameisha. Kwa hiyo naomba na kuomba na kuomba sana, tukae tujiheshimu, uniheshimu mimi nikupende, sio umenipata hapo? Uniheshimu mimi na mimi nikupende.
Sasa kwa kumalizia kwa muktasari, umeongea kwa kirefu kidogo. Sasa kwa kifupi tu kwa kusummarize, mwanamke ambaye anahitaji kuishi na wewe kama mme wake, muishi pamoja, kwa muktasari taja vile vigezo, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Kwa muktasari sasa usummarize. Kwanza, kigezo cha kwanza, awe ni mtu wa hivi, awe wa hivi, awe.
Sijakuelewa ndugu mtangazaji. Yaani vigezo kwa mfano,
Namaanisha kwamba vigezo vyako, vigezo vyako vile ambavyo unapenda wewe mwanamke awe navyo,
yaani muonekano au nani?
tabia,
Labda kwenye tabia ndio ilivyosema.
hata kama muonekano pengine.